Naam, karibu basi tukupashe mengi tuliokuandalia pamoja na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza na taarifa kwamba mvua kubwa inayoendelea kunyesha imesababisha mahangaiko huku makazi na barabara mjini Mombasa yakifurika. Wakazi wa Ziwa la Ng'ombe, Bamburi na Kisauni wamesalia kukadiria hasara baada ya makazi yao kufurika huku wakihofia mlipuko wa magonjwa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, uchukuzi umeathirika huku magari yakiharibika kutokana na mafuriko hayo.
Ndiyo taswira inayokukaribisha katika mitaa ya Ziwa la Ng'ombe, Bamburi na Kisauni, kaunti ya Mombasa. Mafuriko kila kona, huku baraka ya mvua ikigeuka kero, makazi yamejaa maji na kuacha wakazi wakitaabika.
Maji yamejaa, huwezi enda dukani, tuko tu kwa ploti, maji yamejaa tele, hatuwezi enda hospitali pale, tuko tu tumezingirwa na maji, watoto wanajaa.
Kwa zaidi ya saa 24 mvua imekuwa ikinyesha, na usiku wa kuamkia leo hali ilikuwa si hali katika mitaa mingi, hasa maeneo ya Majengo, Kisauni, Bamburi, Ziwa la Ng'ombe, Maweni na Likoni. Makazi yamezingirwa na maji, huku wanafunzi wakilazimika kupita ndani ya maji ili kurudi nyumbani.
Sasa kama leo sijaingia kazi jamani, na ala nini leo? Mtoto atampeleka shule jamani, angalia hii maji vile imejaa kweli.
Biashara na zahanati hii ya umma zimesalia kufungwa kutokana na mafuriko eneo la Ziwa la Ng'ombe, na sasa wakazi wanahofia mchipuko wa magonjwa. Hali duni ya mabomba ya kupitishia maji taka ikitajwa kama sababu kuu ya mafuriko Mombasa.
Hapo kwa hospitali access is difficulty. Wagonjwa wanakuja, wenye mimba wanakuja kuchukua dawa, but wanaona kama kwamba kuna maji na wanaenda huko kwengine penye hakunanga nini maji mingi, because pia ukiangalia hapa hivi, like hii ni infection tayari kwa mgonjwa mwenye anakuja, na mgonjwa mwenye anaingia anatarajia matibabu, lakini akitoka bado anapata nini? Anapata infection katika haya maji machafu.
Like that drain on the road. Houses, vibandas have been built on that mtaro. So water floods on the main road when it rains heavily. So it is both the county department and NEMA also.
Barabara nyingi pia hazikusazwa kwa siku nzima, zilikuwa hazipitiki na kutatiza uchukuzi, hasa barabara ya Karisa Maitha eneo bunge la Kisauni, magari yakiharibika na kuwapa madereva na kondakta kibarua zaidi. Wahudumu wa bodaboda, mafuriko yamekuwa kero kiasi cha kuathiri kipato chao.
Katika usafiri tumeathirika, manake pia sasa hii magari usafiri imekuwa ni shida.
Mara nyingi huwa ikinyesha hapa hakupitiki, maji ni mengi, drainage hazipitishi maji, watu wanateseka, gari zinakuwa na msongamano hapa kwa sababu maji yamejaa kwa wingi.
Wakazi wa Mombasa wanaitaka serikali kutengeneza mabomba ya maji taka ili kuzuia tatizo hili la miaka nenda miaka rudi mvua inaponyesha. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.
Naam.